Natamani kujua ni lini mwendokasi itaanza hasa rasmi, yani kwa ujumla. Asante.
Haya, twende. Mike ipo upande gani ili nijue ipelekwe kwa Regina pale, alafu unaweza kumsogezea dada Kido, samahani, kaka Kido, maana alinyosha kwenye hilo kundi. Regina, wakati unauliza Kido awe ana nani, anasogezewa maiki.
Asante. Mi napenda kuuliza kama serikali inafahamu vijana wanataka nini. Napenda kujua kama serikali inafahamu vijana wanataka nini na wanataka nini. Alafu swala la pili, napenda kujua kwamba kwenye swala la kujihami kwa askari, hakuna kitu kingine cha kujihami zaidi ya silaha za mabomu ya machozi na silaha za walizokuwa wanatumia recently kwenye Oktoba 29.
Mpe huyu.
Asante.
Asante Regina. Kido una mic?
Asante, mimi naitwa Hafidh Kido, mhariri wa Taifa Tanzania. Nataka tu kuweka jambo sawa kwa kaka yangu na dada yangu waliozungumza awali kama wahariri. Inaonekana kama tunazungumza wenyewe kwa sababu kuna kisa kifupi naomba nikiseme, mwenyekiti, situmie muda mrefu. Kuna mtu alikuwa anaamini yeye ni mtama, anaamini yeye ni mtama yani.
Alikuwa na?
Mtama au mtama? Mtama au mtama hujulikani jamani? Anaamini yeye ni mtama. Kwa hiyo akiona kuku anakimbia. Wakaja watu wakampa counseling, wakamwambia wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Baadaye akaelewa, akakubali. Alipopiga hatua mbili akatokea kuku akaanza kukimbia. Akaambiwa vipi? Akasema mimi mmeniambia lakini kuku hamjamwambia. Kuku hamjamwambia kama mimi sio mtama. Kwa hiyo tunazungumza sisi wenyewe, wahariri, waandishi wanazungumza sijui nani nani, lakini kuna wale Gen Z nadhani nao pia wapewe nafasi.
Lakini na wewe ni Gen Z humo humo.
Yes. Wapewe nafasi nao wasikilizwe, halafu haya mazuri ambayo yanafanyika na serikali, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Mimi na wenzangu nakaa nao najaribu kuwaelewesha, hawanielewi, lakini naelewa kwa nini hawanielewi. Kwa sababu kuna fursa nyingi sana. Ukienda nje ya Dar es Salaam ukizunguka, mtu anakwambia sijui miundombinu, lakini mtu hajui kwamba nchi nzima imeunganishwa na barabara. Hajui kwa sababu mwisho wa safari yake ni Morogoro. Umeelewa sijui mwenyekiti? Kwa hiyo nadhani kuna haja pia sisi tusijifungie wenyewe kuzungumza, tutafute nao hao watu tuwape nafasi ya kuzungumza nao. Asante.
Asante. Kido ni mtama. Nadhani Chief Makunga hawezi kukosa neno na busara yake wakati tunahitimisha, kwa sababu Kido hajauliza swali. Twende kwa David.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni David Rweikiza Rwenyagira, ni mhariri mkuu wa Wasafi. Mimi nina maswali mawili madogo sana. La kwanza, ili mtu apate watu wa kuwatumia ni lazima apate watu sahihi wasio na cha kupoteza. Nataka nifahamu hawa vijana ambao huwa wanaishi nje barabarani, unakuta ameishi miaka 15, miaka 10, miaka mingapi, mnajua wako wapi sasa na wanatumikaje? Si umeelewa swali langu? Kuna vijana wanaishi nje, wanalala wa mitaani, wameishi kwenye mazingira magumu miaka 10, miaka 15, wanalala kwenye mabarabara, wako wapi?
Watoto wa mitaani.
Baada ya hapo wakipotea, mnajua wako wapi na wanatumikaje kwa sasa? Swali la pili, na hili linatokana na pongezi, kwa sababu mara nyingi wakitokea watu kwenye mitandao, hata juzi ulisuluhisha mgogoro mmoja wa mama mmoja wa nyumba. Wakina mama wakilia, unakwenda haraka, unakwenda. Kuna mwananchi wako mmoja kwenye mitandao ya kijamii alitajwa kutekwa, kwa sababu umezungumza swala la kuteka hapa.
Hebu samahani.
Mwananchi wako mmoja anaitwa Polepole na mama yake alilia kidogo. Nataka kufahamu umeenda kumtembelea na mwananchi wako mpaka sasa una taarifa zake?
Haya. Sasa tunakwenda kwa Mzee Deo Mushi, tutahitimisha na Chief Makunga. Msuya unaweza kuandika.
Asante. Nashukuru. Mheshimiwa Rais, ningeomba uclarify kitu kimoja vizuri zaidi. Kwa hii hofu ya tarehe 9, je, kwa hii Deo Mushi wa Pioneer Communications, kwa hii hofu ya tarehe 9, Je, kutakuwa na curfew kama ilivyokuwa au nawaambia wakazi wa Dar es Salaam watoke siku hiyo wakahemee kama kawaida, wafanye shughuli zao kama kawaida, hakuna hofu yoyote?
Na naamini mzee utakuwa hujaenda Moshi. Sasa kwa Chief Makunga tunahitimisha. Huyu hapa mbele hapa.
Mwenyekiti, asante. Mimi
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimemsimamisha huyu mzee Makunga kwa sababu karibu tulivyo humu wote, ukiacha mzee Salim, wote tumepitia mikononi mwake walio wengi.
Yake anaweza pia kuturuhusu kutupa knowledge hii ya mambo ya TikTok, vis-a-vis mitandao, VPN na mambo mengine ya namna hiyo. Lakini vile vile ndugu yangu Regina, umezungumzia masuala ya vijana, hasa tunajua wanataka nini. Kwenye mtazamo, ukiniuliza mimi naweza nikasema ni kama vile najua wanataka nini. Lakini ukija kwenye swali la ndugu yangu amesema kwamba tusipuuze. Jambo la kwanza lazima ujue hivi unayekaa naye ndio huyo kijana ambaye, kwa jambo la kwanza ni lazima ufahamu, ubainishe kama ni kweli ni kijana huyo unayekaa naye ndiye huyo mwenye madai hayo. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili lazima ufahamu hiki ambacho kijana tunasema anakidai ndicho hicho anadai kijana, hicho ndicho hicho anachokidai. Alafu jambo la tatu, tuegemeze hoja yetu katika nini? If we call it back kwenye tarehe 29 ndio tuje tuseme kwa hiyo haya ndio sasa kwamba yalipelekea kule, kwa sababu lazima sote sasa twende kwa pamoja. Kwa mfano nasema kijana anasema ajira, nasema tu kwa mfano anasema ajira. Let's say Lake Oil ana vituo vya mafuta 150, nachukulia tu mfano, na kila kituo kimoja kina watu 10, nachukulia mfano. Watu 10 hawa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanadai ajira, na kwa bahati nzuri kwa private sector ya Lake Oil wakaajiriwa. Sasa hawa hawa vijana wanaotaka ajira na mfumo wa ajira ndio waliokwenda kuchoma kituo cha mafuta chenye vijana wenzetu walioajiriwa. Mnyororo wa ajira wale vijana wetu 10 katika kila kituo mara 150, huo ni mfano tu. Kuna vijana tayari wako frustrated katika mfumo huo wa employment, not less than even 300 au 500 au 1000. Je, kwa concept hiyo vijana gani wanaodai hicho kinachoitwa ajira in connection na hawa waliochoma kituo cha mafuta kinacholeta ajira? Thinking yake hapo lazima iwe broad, lazima iende mbali. Na ndio maana ya tume sasa inakuja kwamba sisi tunadhani wanataka ajira, sisi tunadhani wanasema wanachukia jambo hili, hebu to prove beyond reasonable doubt ni kweli haya ndiyo ambayo bado wanayo au ni tofauti. Halafu pili tuje tuseme, unaweza tukamsimamisha kijana hapa akasema jamani, mimi ni kweli ni kijana ambaye nataka hayo, ila kiukweli kusema la moyoni sio mimi niliyefanya yale ya wizi wa mali na kuchoma vitu. Tayari akapelekea kukaa kuna shift ya paradigm hiyo, kwa maana kwa kuna muhamo wa ruwaza wa huo ukweli tuliokuwa nao awali. Kwa cha kwanza tukishabainisha exactly, kwa sababu wataalamu wanasema a problem that is well stated it is almost half solved. Tatizo lote lile ukilipata vizuri, ukalistate vizuri, automatically it is almost halfway away, umekusha resolve. Ukipotea njia ya kuto kulijua tatizo, you'll never reach kwenye destination ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kwa kuwa ninyi wahariri pia mko hapa, na huu ushauri ambao ameutoa ndugu yangu hapa, jana tulikuwa kwenye moja ya vyuo vikuu, tumekwenda pale kuzungumza na vyuo vikuu, lakini modality yetu tulianza na sisi kuzungumza, alafu awamu ya pili inayofuata wao watazungumza. Ni kundi la vijana, lakini hatusemi ndio waliofanya mambo hayo, yapo wanaoyalalamikia wao. Na serikali nayo, kwa mfano kama hapa kusema tunatenga bilioni 200 kwanza kufanya hivi, ni mtazamo wa awali wa kwanza kutibu ile kiu ya demands ya kundi la vijana. Kwa hiyo ndio ambayo tunaiangalia. Lakini jambo la pili kwamba hakuna namna nyingine ya kuweza labda kulinda. Ndio maana mara kwanza nimesema jeshi la polisi lina vitu vingi. Yaani kwa fulani huwa kuna zile pranko, ni zile sasa kama narusha juu.
Ni kama risasi, kuna rubber bullets, kuna nini, kuna hizi risasi za kawaida, kuna mabunduki, kuna mabomu, kuna madubu ya shagana, vitu vingine vya namna hiyo. Sasa ndugu zanguni, katika masuala ya ulinzi kama nilivyosema awali, yani wanakuambia nature ya enemy atakuamulia hatua za kufanya. Umeelewa mpaka hapo eh? Nature ya enemy atakuamulia nini cha kufanya. Kwa maana kwamba atakuamulia utumie aina gani ya silaha na ufanye vitu gani. Lakini jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola vina vitu vingi sana katika kulinda taifa letu. Yaani tukisema tuanze kudemonstrate, itakuwa sio ulinzi tena, bali itakuwa ni kama uoneshaji sasa wa vitu ambavyo tunategemea katika ulinzi wa taifa letu adui asivijue. Huwa nawaambia vijana wanakujaga kuomba mambo ya bastola ya ofisini, tunawapitishia. Lakini unakuta anakunywa pombe mahali ameweka kabisa kakiuno hivi ili ile silaha iwe inaonekana. Yeye kwake anafikiri ni sifa, watamuogopa. Ile silaha aliyonayo katika masuala ya kiusalama inaweza kutumika ile ile kumjeruhi yeye, ile ile kumjeruhi yeye. Na kwa mantiki hiyo, kwenye yale makundi kama ambayo tulikuwa tunazungumza sisi tukiwa ndani au tukiwa tunajiandaa kwenda ndani, jeshi la polisi halikuwaamrisha watu kusalenda bunduki zao za mifukoni dhidi ya jambo hili. Unajua, kwa mfano sisi tunapokwenda Ikulu au akija bosi wetu kama rais, waziri mkuu, nani, cha kwanza tunachokifanya kama una silaha una salenda, cha kwanza, ili kwamba kama kuna jambo la aina yoyote basi mpiganaji namba moja atakuwa ni wao wenyewe. Lakini kwenye mambo haya jeshi la polisi wala halikuwashurutisha watu kusalenda silaha zao. Swali, zilitumika ama hazikutumika? Tume hii inaweza kwenda mbali zaidi, ikashauri mambo mengi zaidi, alafu tukapata majawabu ya namna ya kuboresha. Kwa hiyo hata tume tu yenyewe nayo ni healing process ya kuweza kupata exactly hivi tunajua vijana wanataka nini, na hao vijana wanaotaka nini ni wepi hasa, kwa sababu ndani ya vijana hao unaweza kukuta wanagawika, ni wepi hasa wanaotaka nini, hao ni wepi? Na je, ni vijana kweli? Yani msemo huko ni vijana, je, ni vijana kweli ndio wanaotaka? Yani vijana kweli? Na tunaposema ni kijana ni definition ya kwa mujibu wa sera za taifa ni kuanzia umri gani? Ni kweli kwamba tukibainisha vitu vyote hatuji kuona kuna mtu yoyote anaye above that age naye alikuwa katika mkumbo wa kutaka jambo fulani? So hizi zote ni questions ambazo as of now ni paradox, as of now zina contradict, lakini mwisho wa siku tunaamini zitapata majawabu. Kwa hiyo kwa kusummary tu, tunafahamu wanachotaka vijana. Mimi ukiniuliza nasema kwa kweli mpaka sasa nafahamu wanachokitaka vijana, lakini tunafahamu tunafahamu vijana wanachokitaka katika hali ya amani, lakini pakichafuka very likely kukaa tena kuna mahitaji mengine ya ziada. Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais ameanza hapa, anasema hebu tuanze na hatua ya ajira, tuanze na hatua ya fedha katika mfuko maalum, lakini tuunde wizara ya vijana. Sasa ndugu yangu Nanauka, waziri wangu wa vijana, wana wajibu sasa wa kukaa na kusuka mipango yote na kuitengeneza wizara ili wa sasa watuongoze ni vijana tunakwenda nao namna gani katika kupata opinion zao. Kwa hiyo wizara ile ina jukumu kubwa sana sasa la kujibu zaidi. Tunamfahamu kijana huyo ni waziri wa vijana. Je, ndugu yangu waziri, unamjua kijana huyo unayekwenda kumuongoza ni yupi? Mwenye hisia gani, ideolojia gani, kila kitu. Then after we hit on the ground running. Tukishafanya namna hiyo. Na jambo jingine la ndugu yangu tumeshajibu jambo la David, vijana wa mtaani wako wapi na wanatumikaje? Hii unao ni ushauri mzuri. Umeuliza swala lakini pia bado ni ushauri. Serikali kwa mfano hapa kwetu Dar es Salaam tuna kile kituo kule unavyoelekea kule airport kule wapi kule. Nafikiri kile kituo kiko kwa Mpogoro nadhani. Kile kituo cha wale vijana wa mtaani wale. Kile kituo kimejengwa na serikali. Huwa wanakusanywa, wanapelekwa, wanakusanywa, wanapelekwa. Lakini ndugu zanguni, huu mji huu ni kitendawili wakati fulani cha ajabu sana. Juzi tumemkamata kijana mmoja pale, kama mliona hata kwenye TV sijui nini, kavaa ndala, anatembea chini, anatembelea magoti.
Huku kavaa visoksi. Hiyo picha niwahi kuiona, ilikuwa nchi gani? Lakini juzi wale jamaa wakawa wamemshtukia, sababu ngoja. Kamata, toa soksi, fanya fanya hivi kidogo, kajamaa kakasimama. Tumekwenda pale Riverside pale. Kuna bwana moja mwaka gani ile alikuwa amekusanya walemavu, anawachukua kabisa huko mtaani. Anawachukua, anakaa nao pale. Nani mradi. Wanakwenda wanapita, wanaomba. Wakati huo huo wapo watu ambao hao mnaosema vijana hao unaona hao tumekuja pia kubaini wengine wanalelewa, wako kwenye mikono ya watu. Sasa tunaendelea kufuatilia na kuyadhibiti. Lakini sasa kwa sababu ya huo ujanja ujanja wa hii miji yetu hii, basi unakuta lina ofu, linajiofu, linakuja, linajiofu, linakuja. Sasa wenzangu nilikuwa nawaambia sasa hapa nadhani tubadilishe gia, twende sasa kwenye jambo jingine. Lakini pia utakapokwenda pia utasikia kaambia mnakwenda kinyume na haki za binadamu, wana sijui kuna jambo hili. Sasa unakuta ni mambo fulani ambayo wanasema mtoto wa mtaani. Lakini ukiniuliza mimi kifilosofia, mtaa hauzai. Yule ni mtoto wa mtu, lakini mtu ambaye hajatimiza wajibu wake. Tumekwenda pale Temeke jana, hospitali Amana, ni Ilala ile Amana. Tumekakuta katoto fulani kana mwezi kama mmoja. Bahati mbaya kamezaliwa kana ulemavu. Nilikuwa na waandishi wa habari kwenye wodi ambayo ni ya tunaita ngozi kwa ngozi, kwa ajili ya kumsaidia mtoto kupata joto na kuweza kupata kilo za kutosha tangu kuzaliwa kwake. Yule mama baada ya kujifungua yule mtoto akajifanya kama anakwenda uani nini na nini, moja kwa moja masafa akakimbia. Kuna dada moja anaitwa Rukia amejitokeza, yuko nako pale kitandani mpaka kale katoto sasa kamepata zile kilo za kutosha. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba yule Rukia amekubali yule mtoto kuwa wa kwake. Nimetoa ahadi pale juzi nikasema yule Rukia sasa tumwangalie kwa kila anachohitaji, tumsaidie kwa sababu ya wema wake wa kumlea na kumfanya yule mtoto kuwa wa kwake. Sasa huyu mtoto ameachwa katika umri ule, na analaumiwe kwa haraka haraka, tunamlaumu mama, lakini baba yuko wapi? Lakini sijui jamii, vitu vingine vingi sana, kwa sababu wakati fulani unaweza kukuta tunamlaumu, lakini kumbe ni mtu mwenye ugonjwa wa akili na vitu vingine namna hiyo. Amekumbuka kwenda hospitali kujifungua ili mtoto awe salama, yeye akalala mbele. Ni vitu fulani vya namna hiyo. Kwa hiyo wakati fulani unapolaumu kitu, unatakiwa uwe wa mwisho ili kuweza kujua sababu mbalimbali. Sasa hiyo ndio ambayo tunaiangalia sana kwa sasa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Vijana wa mtaani. Kwa hiyo hili nafikiri na sisi tutalichukua zaidi kutengeneza data vizuri ili kuhakikisha kwamba vijana hawa tunawamonitor na mwisho wa siku wasiweze kuwa na madhara katika taifa letu. Lakini pia nimeulizwa swali hapa kwamba unafahamu kijana wetu Polepole alipo na labda tumefanya nini, tumesha labda kwenda kumtembelea yule mama. Yeah, in fact mimi kama mkuu wa mkoa, katika matatizo ndani ya mkoa yako mengi sana. Yani huwezi kukwenda, yani you can't foot everywhere and let your legs wet. Katika kukwenda kila mahali, wewe unakwenda tu kila mahali, hiyo sasa itakuwa sio administration, sio utawala huu. Lakini ukweli ni kwamba Polepole si alikuwa balozi. Mimi kama mkuu wa mkoa sielewi alijiuzuru akiwa nchi gani. Na mimi kama mkuu wa mkoa hakuna sheria yote inayosema ukitoka kwa balozi uje uripoti kwa mkuu wa mkoa sasa kwa ajili ya usalama wako. Sina hizo profile. Wewe mwenzangu ulivyokuwa unasikia kwamba Polepole yuko si wapi, na mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo. Na hapo kuja kusikia kwamba sasa Polepole sio amechukuliwa, na mimi nasikia tena vile vile. Kwamba ala, kumbe alikuwa Dar es Salaam. Mtu mmoja ananionyesha ka kamera kamoja kanasema, alikuwa anasema hapa ni wapi? Lakini wakiangalia wanasema hapa si pale kwenye ile sanamu ile, si ndio? Lakini nikasema sawa, kwenye sanamu inawezekana ikawa ni picha iliyopigwa leo, iliyopigwa jana. So generally ni kwamba sina connection yoyote inayoweza kuifafanua sana kuhusu maisha ya ndugu yangu Humphrey Polepole. Lakini kikubwa na mimi nimekuwa mfuatiliaji tu kwenye YouTube, anachokieleza kuna siku amenitaja pale na nikasema hebu ngoja nicheki na mimi kwenye YouTube. Nikaona tu huku kote hakuna kitu kinachokuonyesha hata kibao tu kwamba hapo ni wapi, hamna. Basi linalonihusu na mimi nikalichukua na mimi nikaendelea kulifanyia kazi. Basi kwa hiyo majibu yaliyotolewa na jeshi la polisi kuhusiana na mambo yote haya yanayohusiana haya, basi tuwape muda.
Kama ambavyo wameahidi katika masuala ya kiuchunguzi, kujua alikuwepo, alikuwa nyumba gani kama ambavyo imetamkwa na vitu vingine vya namna hiyo. Sisemi kwamba jeshi la polisi limepuuza. Jeshi la polisi ni wavumilivu, wataendelea kufanyia kazi, na kama nilivyosema, upelelezi wa jambo lote ni issue ya teknolojia. Pengine Marekani anaweza kupeleleza jambo lake very likely ikawa quite different na mimi ninaweza kupeleleza jambo langu kwa sababu ambayo teknolojia. Leo kwa mfano tulivyokuwa tunaangalia sisi Dar es Salaam, jambo lililoibiwa au vitu vilivyovunjwa tunavipata kwa sababu ya footage ya mtu aliyefunga kamera. Why about ambaye hakufunga kamera? Tunaanza kubishana. Hata kwenye mipira zamani, mnakumbuka tulikuwa tunajipigia pigia, tunajibutulia tu goli go, alafu refa anawaza anasema basi hili iwe goli. Lakini leo imekuja kitu kinaitwa VAR. Watu wanakwenda ndani, wanasikilizia, wanaiangalia, wanasema mpira katikati ni goli. Hiyo ni teknolojia. Teknolojia ni jambo la muhimu katika kusaidia uchunguzi na upelelezi wa jambo lolote. Technology, time, audience, context, environment, vyote kwa pamoja ni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia na vikarahisisha, lakini plus human capital pia ulionayo, vyote vitu kwenye combination, vyote hivi vinasaidia ili kupata jambo ambalo